Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Profesa Apolinari Kamuhabwa, ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tumekutana leo hii katika hiki kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu katika kampasi ya Mloganzila. Tuna kikao au mkutano wa siku mbili, leo na kesho, na madhumuni makubwa ya mkutano huu ni madhumuni mawili. Dhumuni la kwanza ni kushirikisha wadau katika kupitia mitaala ya chuo ya masomo ya uzamili. Lakini dhumuni la pili ni kupata maoni ya wadau kuhusu Chuo Kikuu Muhimbili kuanzisha kampasi mpya mkoani Kigoma. Niseme serikali kupitia mpango wa mageuzi ya kiuchumi imeweza kufadhili chuo kujenga kampasi kubwa hapa Mloganzila, lakini vile vile kujenga kampasi ya Kigoma. Sasa na mojawapo katika kazi hiyo ni kupitia mitaala. Pale Chuo Kikuu Muhimbili tunatoa diploma, tunatoa degree pamoja na masomo ya uzamili. Sasa mitaala ambayo tumeipitia kwa kipindi hiki ni mitaala 79 ya programu za uzamili, tunaongelea ni masters. Sasa kwa hiyo mnavyopitia mitaala, mnafanya vitu mbalimbali, mnaenda kwa wadau. Sasa hilo zoezi lote tumeshalifanya, tumeshapata mapendekezo. Sasa kikao cha leo ni kujumuisha wadau mbalimbali ili tupate mawazo. Hii mitaala tuliyoipitia, mapendekezo yaliyotolewa ni yale ambayo wadau wote wanahitaji. Kwa hiyo ndio madhumuni makubwa sana ambayo tumekutana hapa. Kwa hapa tuna wadau kutoka serikalini, kuna waajiri, kuna wahitimu wa chuo ambao tayari walishatoka, tuna mabaraza ya kitaaluma, tuna watu kutoka wizara mbalimbali, na lengo ni kwamba tuangalie yale mapendekezo ambayo tumepata kwenye mitaala kusudi kabla mitaala haijapata ithibati waseme hiki ndio kitu ambacho tunakitaka, kusudi wale watu watakaofundishwa na mitaala hii wakihitimu sasa waweze sasa kwenda kutoa huduma au kufanya kazi zile ambazo zinaendana na mahitaji ya soko na mahitaji ya jamii. Hicho.
Basi naitwa Kennedy Hosea, ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Profesa Caroline Nombo. Katika siku hii ya leo ambapo tuna anza mchakato wa kuandaa na kukamilisha mitaala ya masomo yetu ya tiba katika Chuo Kikuu cha Afya MUHAS, na kipekee hasa labda nizungumzie tawi la kampasi mpya ambayo inakusudiwa kujengwa pale Kigoma. Serikali yetu ya awamu ya sita imepania kutumia huu mradi wa HEET kujenga kampasi mpya kupitia chuo chetu kikuu cha MUHAS. Na hii kampasi kitakachofundishwa kwenye kampasi hii ndio ambacho kitajadiliwa leo hapa, na mimi nilikuwa mgeni rasmi kwa niaba ya katibu wangu mkuu Profesa Nombo. Muhimu sana ni kwamba kupitia huu mradi wa HEET tumeanza kwa hatua mbili tatu za muhimu. Ya kwanza ikiwa ni tunaita tracer study. Ya pili kuangalia mahitaji hasa ya hilo eneo la Kigoma, inaitwa needs assessment au market study, kwamba huo ukanda wa magharibi mahitaji yao ya afya, mahitaji yao ya mafunzo ya afya ni yapi. Kingine ambacho tumekiongelea ni kwamba tutakachojenga hiyo kampasi pale basi iweze kutusaidia kupata soko la kimataifa, nchi ambazo ziko jirani na hapo itakapojengwa kampasi yetu.
Kwa majina ninaitwa Dr. Nathanael Sirili, ni naibu mratibu wa mradi wa HEET MUHAS. Katika mkutano huu wa wadau tunajadili maeneo makuu mawili, ambalo la kwanza ni mapitio ya mitaala na la pili ni uanzishwaji wa kampasi mpya ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kule katika eneo la Ujiji mkoa wa Kigoma. Kwa ujumla mradi wa HEET una maeneo 8, lakini sitazungumza hayo mengine, nitazungumza haya mawili kwa uchache. Katika mradi huu kama chuo tulikuwa tumejiwekea kupitia mitaala 74 ya shahada za pili. Lakini baada ya kufanya utafiti na upembuzi yakinifu, kutazama mahitaji ya soko, mahitaji ya nchi, Na kutazama wenzetu huko duniani kwingine wanafanyaje, tumekwenda kutengeneza jumla ya mitaala 103. Na hiyo katika mkutano huu wa siku mbili wadau watajadili kuweka maoni yao, ikiwa ni content inayofundishwa, lakini vile vile muda wa programu zenyewe. Kuna programu ambazo kutokana na maoni zinapendekezwa kuongezewa muda wa mwaka mmoja kutoka miaka 3 kwenda miaka 4. Sasa hizo ndio sababu kubwa tunahitaji wadau, kwa sababu unapoongeza muda wa mafunzo unategemea gharama pia zinaongezeka. Kutakuwa na mwaka wa ziada wa kulipa ada kwa yule anayesoma, lakini kuna ufadhili unaotoka serikalini. Kwa hiyo kuna ada inayoongezeka kutoka serikalini, kuna gharama za kujikimu, unazungumzia kutokuwepo kazini kwa mwaka zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu, lazima kama wadau tuweze kujadiliana na kukubaliana pamoja. Lakini tunapoenda kuanzisha kampasi mpya kule mkoa wa Kigoma, ni jambo la muhimu sana kupata maoni ya wadau ili tuweze kuanzisha programu ambazo zitakidhi matakwa ya wakazi wa eneo la magharibi mwa Tanzania. Lakini vile vile tunaangalia soko la nchi jirani. Tunaangalia Kongo, Burundi, Rwanda na nchi zingine za upande huo wa magharibi mwa Tanzania. Hapa kwa Muhimbili tuna wanafunzi wanaotoka nchi kama Sudani, Rwanda na nchi zinginezo, Uganda. Lakini hatuna wanafunzi wengi sana kutoka upande wa Burundi na Kongo. Pengine tunapoanzisha hizi programu za muda mfupi zitakuwa zinajibu matatizo yanayofanana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.